Anataka kuimarisha kikosi chake kwa sababu unaona anadili zaidi na watendaji wakati mwingine labda kuliko hata wanasiasa. Manake waziri ni wanasiasa, na unaona sehemu wanazogusa mara nyingi zinakuwa na mahitaji zaidi, na labda kunakuwa na haja ya kutaka kufanya hivyo. Rais hafanyi mabadiliko tu kwa namna ambavyo ye mwenyewe anaona, bali kwa namna ambavyo vyombo vyake vya ushauri vinavyomshauri afanye kazi. Mfano utaona utenguzi wa mkurugenzi amini mkuu wa mhifadhi mkuu wa hifadhi ya Ngorongoro. Wote tunashuhudia sakata la Ngorongoro na namna ya kuwahamisha watu na wakazi wa pale kuwapeleka na zile kelele zimekuwa nyingi. Kwa hiyo bila shaka ameona pana mapungufu, labda aweze kuweka mtu mwingine aweze kukabiliana na changamoto zile kwa kadri ambavyo rais mwenyewe anaona inafaa.
Ili ziweze kupata suluhu. Ya, maeneo mengi sana yameguswa, ukiacha Ngorongoro kuna Wizara ya Maji na maeneo mengine kama hayo yamekuwa mengi yanaguswa na ni yale ambayo yanagusa wananchi moja kwa moja. Maswali yanakuwa mengi. Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, lakini pia mwakani tuna uchaguzi mkuu na tunaelekea mwishoni mwishoni. Muda uliobaki ni tofauti na tulikopita, palipobaki ni padogo sana. Kuna uhusiano wowote pengine na kuelekea uchaguzi?
Lakini mama tangu ameingia madarakani yani sasa tushazoea kwamba mama sio mtu wa makelele. Kwa mfano hata anafanya mabadiliko hasemi wala hakaripii yule anayemtoa labda amefanya hiki, yeye anakuwa ni mambo tu ya nyuma ya pazia. Unaona tu mabadiliko yanafanyika. Ni kama vile kocha mzuri anakiangalia kikosi chake na akiona mapungufu angoji kelele zile za washangiliaji ama za watazamaji za kumlazimisha kocha afanye kitu. Mama hasubiri kelele na anaona mapema, na hii pia ni ujumbe kwa watendaji wengine kwamba mama anaona mapema na anachukua hatua mapema na hapigi makelele.
Pengine sasa kwa hii ambayo inaendelea panga pangua na spidi ilivyo ya mama, tutarajie kuendelea zaidi licha ya kuwa kipindi kidogo sana kimebaki kuelekea uchaguzi 25.
Kwa kweli kadri watendaji watakavyokuwa wameweza kufikia vigezo ama kufikia viwango, kwa mfano kama sekta ya maji, umeona wananchi wanavyolalamika. Maji Tanzania hatuna jangwa hivyo, tunayo maji, lakini namna ya miundombinu, namna ya utawala, waziri wa wizara anajitahidi, Aweso anajitahidi sana, lakini waziri si mtendaji wa kila siku. Kwa hiyo unatakiwa watendaji wa kila siku labda waonekane katika field. Tumuone katibu mkuu akihaha huku na kule kukabiliana na una upungufu mkubwa wa maji, na wakati maji tunayo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hali hii inaweza isikome mpaka pale ambapo rais atakapoona kwamba kweli kikosi kinafanya kazi kwa kadri ambavyo inavyostahiki.
Naam, yamekuwa yakifanyika pengine kwa uchache na sekunde chache tukiwa tunamaliza. Umezungumza kwamba mabadiliko haya yamekuwa yakifanyika tangu alipoanza Rais Samia. Unayaona matunda yake pengine kwenye maeneo ambayo mabadiliko yanafanyika?
Kabisa kabisa tunaona matunda, tunaona matunda kwa sababu kadri unajua mtu kwa mfano katibu mkuu wa Wizara ya Maji yule alikuwepo ameondoshwa, anakuja mwingine. Yule mwingine anajua bila shaka mambo ya ndani, atakuwa anaelewa ndani yake kuna nini. Kwa hiyo atakuwa atafanya na unaweza ukaona kwamba kuna wakati kidogo, wakati Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani kulikuwa na hali fulani ya mdororo. Na unajua wakati mwingine hata mwalimu mkuu kama zamani shuleni akija mwalimu mkuu mpya, wakati mwingine hata wale watoro wanajitokeza, lakini kama akiwa mkali unaweza kuona nidhamu inarudi. Binadamu wako hivyo, na mama tumuunge mkono, anafanya kazi nzuri na anachukua hatua stahiki, japo hapigi makelele.
Naam, asante sana. Naam.